Yes, bwana, ni exclusive interview na moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana kunako mitandao ya kijamii Instagram sambamba na TikTok. Mimi binafsi namfahamu kwa jina la Kawinna, lakini yeye atatuambia jina halisi ni lipi. Mzee wangu, inakuwaje?
Kama kaanza unyama sana.
Mambo yanaenda? Hivi ni hili hili Kawinna ama kuna jina lingine ambalo lipo kwenye vitambulisho?
Hili Kawinna ni jina langu la ukoo. Mimi naitwa Bakari Kawinna. Kwa Kawinna ni jina la ukoo. Yeah.
Nikupe hongera kwa sababu mwaka 2023 ulikuwa ni moja ya mwaka ambao kwa wale ambao wanakufuatilia kama ni mwaka mzuri sana kwako. Sijui binafsi unaweza kumzungumziaje?
Yeah, kiukweli umekuwa mwaka mzuri sana kwa sababu tumefanya vitu vingi sana na vitu vingi sana tulivyofanya alhamdulillah vilienda. Yeah. Kwa ulikuwa ni mwaka mzuri.
Tutarajie labda nini kwa huu mwaka ambao tumeuanza 2024?
Vitu vingi, vitu vingi, vitu vingi sana vya kufanya, kwa tuzidi tukuombea na uzima, hivyo vitu vingine vitakuwa tu huko baadaye. Yeah.
Tuzungumzie Kiben 10, moja kati ya filamu ambayo bila shaka watu wengi wamekuona hapo. Mimi binafsi nimeanza kuona kwenye Kiben 10, japo nilikuwa nakuona kwenye movie zingine zingine, TikTok nasumbua, Instagram. Kiben 10 kwako imekuwa ni movie design gani?
Imekuwa movie kubwa kwa sababu pia yenyewe pia ni kubwa na tuliifanya kwa ukubwa. Kwa kwangu imekuwa ni sehemu nzuri sana. Nadhani sawa tayari tulikuwa tuna fame kubwa ambayo tayari tumeipata, lakini unapokuwa combination na mtu mwingine ambaye tayari ana wigo mkubwa hususan kwenye kipande cha YouTube. Mimi sikuwa sana na mashabiki huko, lakini nilifanya na Kicheche nadhani umeona, na kama unavyojua Kicheche na mashabiki zake, kwa sababu wigo tuko tofauti. Sawa, naye anafanya hivi ninavyofanya mimi, lakini si sana yeye kabisa sana kwenye YouTube. Kwa ni sehemu ambayo tunaweza kuingiza fan base nyingine kubwa. Kwa hiyo kwangu imekuwa nzuri sana Kiben 10. Kuna sehemu kidogo imeweza kuongeza nguvu. Yeah.
Kwa hiyo kiujumla utazungumziaje Kawinna kabla ya Kiben 10 na Kawinna mara baada ya Kiben 10?
Hakuna tofauti kubwa kusema kwamba ina nafasi sana kubwa kwangu, siwezi kusema hivyo, ila ina nafasi kwa sababu ina mchango. Na ninachomaanisha mchango, ina maana kuna fan base ambayo nimeitoa huko YouTube. Siwezi kuisema kwa ukubwa huo kusema labda ni kubwa zaidi au na nini, lakini tayari nina mashabiki huko. Endapo kwamba nitapotokea kwenye kazi nyingine yoyote, tayari nina nguvu na kujiamini kwamba naweza kufanya kitu sehemu fulani kwa sababu tayari nilishafanya. Yeah.
Ule husika ambao umeuvaa kwenye ile movie ya Kiben 10 kwamba ni mtu ambaye kila mwanamke anakutamani, ni wanawake huwa wanapigana wenyewe kwa wenyewe juu yako. Tuzungumzie kwenye jamii, watu huwa wanakuchukulia vipi?
Mimi nadhani watu mimi nadhani wengi tuna wananifahamu kwenye mitandao, lakini kwenye maisha ya uhalisia mimi niko low key sana. Mimi hata mazingira ambayo naishi nyumbani sipo sana mtu wa siwezi kusema kwamba sijichanganyi na watu, lakini mimi huwaga naongea na watu ambao tunaweza tuwe na sababu. Yaani sio mtu kwamba tu ili mradi tu kila mtu unaweza kuwa naye, kwa sababu tunazuia vitu vingi sana. Unajua ukizoeana sana na watu kuna mawili, kuna watu wakikujua sana kuna vitu vitashuka au vitapanda. So ili kubalance hivyo vitu, mimi huwaga tu just ni mtu ambaye naweza tukasalimiana na nini. Sina ukaribu mbaya na watu na ukaribu mzuri na watu, lakini sijazoeana sana na watu. Yeah, kwa hiyo kwenye jamii ile issue kusema labda sijui inaonekana wanawake na nini, kiuhalisia sipo hivyo. Yeah, zile ni movie, watu tu wanacheza, and tunaweza tukasema tuwatolea tu mfano wa Kicheche. Kicheche kwenye movie ni mzee, lakini kiuhalisia haiko hivyo. Anacheza kama mzee na nini, lakini ukikutana naye ni mimi na Kicheche mimi ni mkubwa. Kwa hiyo iko hivyo, yani movie ni movie, maisha huko ni maisha mengine tofauti kabisa na movie. Yeah.
Kwa hiyo ule husika hujaleta athari yote, whether iwe negative ama positive kwenye jamii ambayo unaishi?
No, nadhani kidogo sasa hivi watu wanauelewa kwamba wanajua kwamba hivi vitu vinaigizwa tofauti na zamani. Unajua zamani mtu ukifanya kitu kwenye movie basi unabebwa hivyo hivyo. Mtu akiigiza mchawi basi hata mtaani ataonekana mchawi. Akiigiza hivyo watu watamfanya hivi. No, hii mimi kwangu naona haijaleta picha mbaya. Na pia haijaleta picha nzuri sana kwa sababu kile kitu sio kwamba ni sifa ukajisifia kwamba mimi natakiwa sana na wanawake. Wewe unajua kuna vitu huwezi ukajisifia actually. So kwangu haina ubaya wala haina pia uzuri sana. Kwa hiyo tu just vipo kawaida yani.
Lakini hakuna wadada wote ambao labda wanasumbua nini baada ya kuona Script kama zile ambazo umecheza kwenye ile movie?
Sasa kusema wadada wasumbue script zilizocheza ni kwamba mimi ukiangalia sasa ni vitu ambavyo wadada hawezi kupenda. So kama wadada hawezi kupenda, hawezi kusumbua kwa sababu ni vitu ambavyo actually umeona ni mtu ambaye na ignore sana wanawake na wadharau na nini. Kwa sidhani kama kuna mdada anaweza akapenda eti kile kitu ambacho nafanya kiwepo kwake yeye, kwa sababu let's say kuna mdada kama nilivyoona nikupo na mdharau, ananitaka simtaki na nini.
Messi wewe.
Yes, so ni vitu ambavyo sidhani kama kuna msichana ambaye anapenda issue kama zile. So kwangu haijaleta nani yote kwa wadada. Just zaidi labda inaweza ikawa imenitengenezea tu, labda kuna watu wamekasirika kama watoto wa kike tunavyojua. Wanaweza kuwa wamechukia kwamba kaonekana anadharau, ana nini, heshimu sijui wanawake na nini. Unajua kuna zile harassment zinaweza zikaonekana kama vile labda unawadhalilisha wanawake. Yeah, vitu kama hivyo.
Ule husika hujaleta tafrani yote kwenye mahusiano yako?
No, kwa sababu mimi mahusiano yangu anajua kitu gani nafanya. Na kabla sijafanya kitu just tunakaa chini tunaongea kwamba mimi naingia kwenye issue fulani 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 na iko hivi na hivi na hivi. Na alikuwa ni mmoja wa mashabiki zangu pia. So hadi ninapotoka kwenda na mani anajua na anajua kitu gani naenda kushoot. Kwa kwangu sio tatizo, na sidhani kama nimefanya issue kubwa sana au ambayo sijawahi kufanya nyuma. Mimi nishafanya matangazo mengi sana ya vitu.
Kuna tangazo moja nimeona Instagram, yule dada mnapakana pakana nini. Hebu tuzungumzie ile tangazo kwanza. Ndio moja ya vitu ambavyo vimesababisha mimi nikutafute ile tangazo ni tangazo ambalo yaani kama una mpenzi wako lazima astuke.
Ni ukweli kiuhalisia ni kwamba sio kwamba atachekelea kila kitu, lakini vitu ambavyo vinaeleweka. Mimi nadhani hakuna kitu kizuri kwenye mahusiano kama trust. Mi anani respect sana na mimi pia namrespect. Kwa hiyo pia tuna trust kubwa sana kati yetu. Kwa hiyo anajua namna gani nafanya kazi, na mimi kabla ya kufanya kazi huwaga namuelekeza mazingira, kwa sababu kabla sijafanya kazi kuna dhimu ambayo unapewa kitu gani unaenda kushoot. Kwa hiyo lazima ukae na mwenzio umwambie bwana mimi naenda kushoot kitu fulani. Hichi kitu kina 1 2 3. So just anaweza akawa ataka, lakini kitu kiangalia just tunatafuta hela.
Yeye yupo kwenye sanaa.
Yeye hayupo sana, just yupo tu kwenye hizi mitandao, yupo actually kwenye mitandao, lakini hayupo kwenye sanaa kama nilivyo mimi nilivyojikita zaidi. Yeye hayupo hivyo na sio mtu wa hivyo, yani hapendi hivyo vitu vya sijui nini hivyo nini, mitandao yupo lakini sio hivyo, sababu ni mfanya biashara. Kwa lile tangazo alikuleta taharuki sana, kwa sababu pia nilifanya naye tangazo ni mtu ambaye namjua, sijakutana naye jana au sijakutana naye kwenye tangazo. Ni rafiki yangu kwa muda mrefu, kwa ndio maana kidogo haijaleta shida kubwa.
Mimi nataka nifahamu kitu ambacho kimesababisha wale wanawake zako wapigane kisa wewe. Hakuna DM yoyote ambayo mtu anakuja kwa sababu bwana na mimi natamani ni test kipi ambacho wao kimewavutia kwako.
Sasa hapo tunarudi pale pale, yale ni maigizo.
Lakini si kuna reality kwa sababu vinavyoigizwa ujue vipo.
Sawa, vinavyoigiza vipo, lakini mimi sijaonyesha kwamba kitu gani wale kinachoa nini. Yaani hakuna taswira inaonyesha kwamba wale wanagombania nini. We just wanaonekana wanagombania tu mahusiano. Ila hakuna kinachoonyesha kwamba hayo mahusiano yana nini special ambayo nafanya wao wagombanie. Nadhani kwenye karakta yangu haikuelezea sana hivyo. Ile just ilionyesha kwamba ni mtu ambaye wanawake wananigombania na nini, na wanawake wawili, kisha kuna mwingine ananitaka na nini hivyo. Yeah.
Kwa hiyo tutarajie nini mara baada ya kuweza kukuona kwenye Kiben 10? Kuna kitu chochote kikubwa ambacho kinakuja, whether wewe na Kicheche au na mtu mwingine?
Of course kazi zipo nyingi, kazi zipo nyingi, lakini pia kwa sasa hivi kidogo nadhani toka nimemaliza Kiben 10 kidogo nimesimama kwa sababu ya ofisi, kwa sababu unajua vile vitu vinahitaji sana muda. Halafu sasa mimi mtu ambaye nina ofisi kidogo kwangu huwaga ninakuwa ni mtihani sana, kwa sababu ili uweze kufanya kitu hiki inabidi uache kitu kimoja ubeze na, kwa sababu kushoot kuna vitu vingi sana. Kuna kumaliza kwa kuchelewa, unaweza tukatoka saa 10 usiku, saa 9 mnashoot. Kwa hiyo ilikuwa inaniletea ugumu sana kwenye ufanyaji wangu wa kazi ofisini kwangu. Kwa hiyo nilipomaliza ile kidogo, sasa hivi nime stop kwanza kwa ajili ya kusimamisha kwanza ofisi. Ofisi itakapokaa sawa nitaona sasa okay, sasa hivi vitu viko sawa. Kazi za watu wengi wapo ambao wanahitaji kufanya kazi na mimi, lakini nime just inabidi vitu tufanye kwa target. Hizi sanaa na nini vipo tu. Lakini kabla hii sanaa ambayo mimi nafanya, kuna sehemu ambayo mimi imenifanya nionekane kwenye hiyo sanaa. Sasa lazima nionyeshe respect huku sababu ofisi yangu ndio kila kitu. Kwa hiyo nimerudi kwanza kwenye ofisi yangu, nitakapokaa sawa, nitakapoona sasa okay, sasa hivi naweza kujumuika na vitu vingine, basi watu wataniona kwenye kazi nyingine kubwa zaidi.
Umezungumzia ofisi yako, labda whether mashabiki zako wanatamani wafahamu mbali na sanaa kitu gani kingine ambacho unashughulisha nacho?
Mimi nina saluni na nadhani baadhi ya watu wanafahamu nina saluni ya kike ipo Kinondoni.
Na nashughulika na wadada actually kuhusu kuchora chora hina, kucha, kuoshosha miguu, yani ni zile stuff za wanawake. Yeah.
Saluni ya wadada maana unaweka mwenyewe au una watu ambao umewaajiri?
Mimi nafanya mwenyewe pia nina watu pia ambao wanaweza kufanya hizo issue.
Yeye hajawahi kuletea shida yeye.
Na haijawahi kwa sababu hii issue mimi nina miaka nao zaidi ya 6 sasa hivi. Kwa hiyo sijaanza jana, sijaanza leo. Ni kitu ambacho nafanya muda mrefu sana. Yeah.
Kwa hiyo maisha yanaenda.
Yeah, na huku ndo napopata ugali. Yaani sanaa na nini hakuna kitu kinachonilipa kupita hii ofisi.
Kwa hiyo zile fujo zote tunaziona Instagram, TikTok, si chochote kwenye kazi yako.
Yes. Yaani zile jeuri zote zitakazotokea, sijui tunatumia simu nzuri, tunavaa vizuri, tunakula vizuri. Hela inatoka ofisini. Hizo sanaa zina hela lakini hazina hela kiasi hicho. Na nadhani tuwe tu wa kweli. Wasanii wetu tunawajua. Sisi ambao tupo kwenye hizo issue tunaelewa. Hela inayopatikana kule sio kubwa. Yaani watu wasije wakatishika na wasanii. Hela ipo kwa kawaida yani. Yaani
Kina Klamu kila siku wanajisifia tunatoa mabilioni ya hela.
sasa ngongo mbie Kramu na hivi vitu unajua hivi vitu lazima kuna muda lazima tutishane. Sisi vijana unajua.
Kwa kama wanatisha.
Lazima tutishane. Kuna target ikifika muda lazima kuna heshima fulani pia muda mwingine itafutwa hata kwa nguvu. Mfano mzuri tuliona watu wengi walikuwa wanasema na hela, mwisho wa siku tukakuja kuonaga vimbao na nini. Kwa hivi vitu mitandao isikuaminishe sana kwa sababu kama una kitu, mimi naamini kwamba mtu mwenye kitu kinaonekana. Yaani we just need kuanza kusema sana. Yes, kwa hiyo mimi naweza kusema tu kwamba sanaa hela ipo, lakini haipo hela hiyo ambayo kama watu wanaweza wakaona kwa macho yao ya kawaida kwamba yule jamaa zaidi kitakupa tu fame. Na fame ni nzuri kwa sababu fame inaweza kutafutia endorsement na nini, hizo ndo zitaweza kukupa hela. Ila huku kusema sijui kuigiza na nini, hela ipo ya kawaida.